Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na Millard Ayo na ripoti kutoka mkoani Iringa. Jumla ya washtakiwa 20 waliofikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza kwa wizi wa mafuta. Sasa washtakiwa wengine wanne wameongezwa kwenye kesi hiyo ya uhujumu uchumi kwa kuiba mafuta katika bomba la kutoka Tanzania kwenda Zambia, yaani TAZAMA, na kufanya idadi ya washtakiwa hao kufikia 24. Washtakiwa hao kwa pamoja wanakabiliwa na kesi ya kutoboa bomba la mafuta chini kwa chini mita 25 eneo la Ruaha Mbuyuni wilayani Kilolo mkoani Iringa, kisha kuchota mafuta lita 700,000 za diesel zenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 2. Kujumuishwa kwa watuhumiwa hao kunafanya kufikia kwa watuhumiwa 24, ambapo inadaiwa Septemba mwaka jana hadi kufikia Februari mwaka huu watuhumiwa hao wanatuhumiwa kuharibu bomba la mafuta kwa kuchimba chini kwa chini mita 25 na kuchota mafuta diesel lita 700,000. Na baada ya kuongezeka kwa watuhumiwa hao wanne, wamesomewa mashtaka 9 ikiwemo la uhujumu uchumi, wizi, uharibifu wa bomba la mafuta la TAZAMA pamoja na utakatishaji wa fedha. Hata hivyo, katika kosa hilo la utakatishaji fedha, watuhumiwa hao wanadaiwa walinunua magari pamoja na pikipiki huku wakijua pesa hizo ni za utakatishaji. Kutokana na mahakama hiyo kutokuwa na mamlaka kutosikiliza kesi hiyo, watuhumiwa wote 24 hawakutakiwa kusema jambo lolote mahakamani hapo, na upelelezi unafikia ukingoni, yaani asilimia ya 95, ambapo bado mtuhumiwa mmoja ambaye ni muhimu hakupatikana, na atakapopatikana atafikishwa mahakamani kusomewa mashtaka na wenzake, ambapo jumla itafikia 25 na watuhumiwa wote 24 wamerudishwa mahabusu hadi hapo kesi hiyo itakapotajwa tena.